Amekwambia nakupenda, amenuna, basi ujue anakuchukia. Hebu mwambie nakupenda, alafu angalia na jirani yako kama amenuna. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea. Haleluya. Leo ni siku ya joto sana au ya baridi sana? Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuende kwa neno la Mungu, mengine yataendelea. Tuna wenzetu wanamshukuru Mungu hapa, lakini pia tuna mambo mengine yataendelea mbele kidogo, lakini naona tuanze na neno la Mungu. Amen. Na tumekuwa na jumbe mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akiziachilia kwetu kwa ajili ya nyakati na majira yake, na tumeona Mungu akituvusha. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza majira ya Mungu yanavyoenda, vipindi vya kanisa, nyakati mbalimbali vikiwa vimebeba makusudi fulani ya Mungu. Hakuna kitu chochote kinachotokea maishani mwako, kiwe chema ama kiwe kizuri, ambacho hakina sababu, hakina mpango wa Mungu. Ijapo sisi tunaweza tukaona vingine ni vibaya kwetu, lakini kila jambo linalofanyika lina kusudi, lina shauri la mapenzi ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Sasa nilikuwa nahimizwa ujumbe mmoja ambao unasema, andika kichwa cha habari kitakusaidia. Anasema umuhimu wa kumwombea, mkwaju unaweka kuwaombea. Umuhimu wa kumwombea, kuwaombea kiongozi, viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha. Narudia tena, umuhimu wa kumwombea, kuwaombea kiongozi, viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha. Narudia kwa mara ya mwisho, umuhimu wa kumwombea, kuwaombea kiongozi, viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha. Efeso 6:19 hadi 20. Efeso 6:19 hadi 20. Ningeomba mpeni Jackson mic pale, takuwa akinisaidia kusoma. Haleluya. Yesu asifiwe. Efeso 6:19 hadi 20. Na andika Mathayo 10 mstari wa 40, alafu andika pia Mathayo 26:36, na tutakuja kuangalia pia Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Tuanze na hayo. Nimesema ni Efeso 6:19 hadi 20, tuanzie hapo. Aha.
Amen. Biblia inasema pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Okay. Hebu anza mstari wa 18.
Amen. Biblia inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Haya ni maombi ya Paulo kwa Waefeso kwamba mnapoomba pamoja na vita, anasema kwenye mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari. Vita vyetu si katika damu na nyama. Lakini anakuja anasema wakati mnapoomba pia muombe kwa ajili yangu, ili nipewe usemi, nipewe ujasiri wa kuinena ile Injili. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Matendo ya tumekuja kitabu kingine ni Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20.
Amen. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20, Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kwa hiyo swala hapa, mwamini Mungu mdhibitike au mdhibitishwe, waaminini manabii wake mfanikiwe.
Amen. Amen.
Maana yake hakuna njia nyingine hapo, kanuni imesimama.
Amen.
Matendo ya Mitume 12 mstari ule wa kwanza, taenda kwa kuruka, nitakutajia mstari wa kwanza na wa pili, alafu
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Mstari wa pili.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili miwili, walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Asante, tuishie hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona watu wa kanisa wakitendwa mabaya na Herode na shetani. Kaa tu, nitakwambia tena. Adui akaamua kupambana na viongozi. Nisikilizeni watu wa Mungu, tunajifunza umuhimu wa kumwombea ama kuwaombea viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha. Hawa watu, hawa Herode akajua nikipiga hawa chini chini hawa sitakuwa nimefanikiwa. Kwenye kundi anapiga, akaangalia wa juu ni kina nani, akamuona Yakobo, akamuona Petro. Sasa akaanza pale Alipompata Yakobo akamchinja Yakobo. Wakati anamchukua Petro naye amweke gerezani, watu wakashtuka kwamba hapa akiondoka huyu kwisha habari. Haleluya.
Amen.
Na walipomweka gerezani ili baadaye aje amwaibishe na kumuua tena mbele ya watu, ndipo Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Tena walitoka wakaenda kwenye nyumba ya kijakazi mmoja, wakaenda wakaomba. Waliomba ili nini? Kwa sababu wanajua kama kiongozi akipigwa, hello, tumepigwa.
Amen.
Hebu sikia, sikia. Mwenye dhamana, yani shetani akija kwenye kikosi anaangalia ni nani kiongozi. Okay, ngoja nije. Wale kama mnafahamu haya maandamano ya kisiasa, hawapigwagi watu wote, wanashikwa viongozi. Mnaelewa? Wakishashikwa viongozi, wale watu wengine wanapoteza direction, maana hawana mhamasishaji. Kwa hiyo utaona wale viongozi wakirundikwa ndani, wale waandamizi wote wa mbele wakishawekwa ndani, basi wameua nguvu ya kundi, watatawanyika tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Viongozi sasa, kwa nini kuna umuhimu? Tutaendelea kuangalia. Naomba nisomee Mathayo 10:40 pia kwa haraka. Mathayo 10:40.
Mathayo 10 mstari wa 40, Biblia inasema, aupokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Asante.
Amen.
Anayepokea watumishi amempokea Yesu, na anayempokea Yesu amempokea yeye aliyemtuma. Kwa nini amewaweka hawa watumishi kipaumbele? Amewapa nafasi ya mbele kwamba wao, kama unataka kumpokea Mungu uwapokee, kwa sababu wao ndio wamebeba hatima za watu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Walipompiga Yakobo na Petro wakamlinda gerezani, walijua hawa ndio tukiwamaliza hawa tumemaliza. Njoo pia Mathayo, nitaendelea kuongea kwa Mathayo 26 mstari ule wa 36. Hii ni habari ya Yesu pia.
Amen. Mathayo 26 mstari wa 36, Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adam atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetuni.
Asante, asante.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko tuliyosoma ni Efeso ile sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20. Nimesoma Nyakati wa Pili 20:20. Nimesoma Mathayo 10:40. Nimesoma Mathayo 26:36 na tumesoma Matendo 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujumbe unasema, hebu sema umuhimu wa kumwombea Kuwaombea kiongozi, viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha.
Umuhimu Kuwaombea kiongozi, viongozi wako wa kiroho ili ufanikiwe kimaisha.
Haleluya.
Amen.
Yesu anachukua wanafunzi Petro, Yakobo na Yohana waende wakaombe naye, wamsaidie kwa jukumu, kwa vita, kwa jambo analolikabili mbele. Ni kweli limebeba mapenzi ya Mungu, lakini linagharimu. Anaenda kwenye moto, anajua ataenda msalabani, anawataka watu ambao watamsaidia maombi. Wale watu wamelala. Kumbe kulala ni kwa kushindwa kwao. Haleluya. Na anawaambia kaeni hapa tuombe pamoja. Wameshindwa kuomba. Angalia matokeo yake. Yesu anakamatwa, hawa wamekimbia. Biblia inasema wengine walikimbia mpaka wakakimbia uchi, waliacha nguo. Angalia matokeo mengine, mwingine ametokea mpaka amemkana Yesu. Angalia wengine mpaka swala la kumsaliti limekuwa na nguvu, kwa sababu nguvu ya maombi haipo. Hello. Haleluya. Haya, tumeona Paulo hapa naye akiomba watu wamuombee. Anasema ndio, hatimaye mzidi kuwa hodari, kuanzia mstari wa 10. Lakini hapa anasema na mimi msinisahau, niombeni niweze kuhubiri. Unajua kuna neno anasema nipewe useme na nihubiri neno au ile siri ya Mungu kwa ujasiri, kwa sababu kuna wakati ujasiri unapotea kwa watumishi. Kuna wakati wanashindwa kuhubiri ile siri kwa ujasiri. Nisikie, kama kuna mambo ambayo pengine anapitia na yale mambo yakaweza kudhoofisha moyo, hawezi kusema Mungu anaweza wakati pengine tatizo lile. Haleluya, haleluya. Ugonjwa ule uko kwake. Sasa na wewe unaona, anakuambiaje wewe Mungu anaweza wakati yeye anaumwa? Anakosa ujasiri wa kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui ambaye amepambana na kiongozi. Hello. Haleluya. Paulo anasema ombeni, mniombee na mimi nipewe ujasiri. Kwenye Nyakati wa Pili anazungumza, anasema muaminini Mungu mdhibitike, waaminini manabii zake mfanikiwe. Akusema muamini Mungu ufanikiwe. Kwa Mungu unathibitishwa tu, kwa manabii unafanikiwa, watumishi wake unafanikiwa. Haleluya. Kuna wakati mitume walifika mahali hawezi kuhubiri tena kwa ajili ya matisho. Petro ujasiri ukamwisha kwenye ile Matendo 4, ukipata muda kwa muda wako, mstari wa 8 ukienda mstari wa 23 wanaomba, mstari wa 31 utaona tetemeko linakuja. Walipoteza ujasiri kwa sababu ya matisho, na walitisha wakasema msihubiri tena kwa jina hili. Ujasiri ukaondoka kwa kina Petro, hawezi kusema tena makuu ya Mungu. Haleluya. Lakini maandiko yanasema walipoingia mahali wakaomba, ndipo nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu akashuka pale, tetemeko likashuka pale, na wote wakajaa Roho, wakaanza kunena tena neno la Mungu kwa ujasiri. Hello. Kwa nini watu wengi hawasemi makuu ya Mungu? Kwa nini watu wengi hawasemi uwezo wa Mungu? Kwa nini watu wengi kwa sababu anaona sasa natangaza nini wakati mimi shida hii ninayo? Natangaza nini wakati mimi nimejaribu kuomba ugonjwa haujaisha? Natangaza nini wakati mimi sina kazi? Sasa hata nikisema anaweza, wataniambia wewe mbona hajakutendea? Haleluya. Kwa hiyo kunapoteza ujasiri. Okay. Ngoja niwaambie. Andika, Mungu ni Mungu wa hitifaki. Mungu ni Mungu wa hitifaki. Ninajua adui ameingia kwenye fahamu nyingi za watu, Na kuwaambia wewe Bwana usimsikilize mtu. Hawa watumishi ni wanadamu. Anakuambia mimi namfuata Mungu peke yake. Kuna mahali Mungu haingii kazini mpaka umemtambua mtumishi wake. Mungu ni Mungu wa itifaki. Hebu rudia tena, sema Mungu ni Mungu wa itifaki. Sawa sawa. Sawa sawa. Rudia tena, sema Mungu ni Mungu wa itifaki. Kwa mfano sasa tuje hapa. Nitoe mfano mmoja. Nakumbuka wana wa Israeli ambayo iko kwenye kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 11 na 12. Wana wa Israeli wanaenda vitani na wanataka washinde ile vita. Hello. Unanisikia nachosema? Taongea kwa mifano tu kila mtu aelewe. Wanataka washinde ile vita. Na Yoshua anatoka mbele ya Musa kama kiongozi anayeongoza ile vita. Walipoenda, kwa kweli vita ilikuwa nzuri, wakapambana. Walipoenda huko vita imenoga, wakasahau kwamba kuna mwezeshaji. Wakasahau kwamba kuna mwezeshaji wa kushinda kwao. Walipoendelea, mwezeshaji wao amelegea, mwezeshaji wao amechoka, mwezeshaji wao hana muombezi wa kumbeba tena. Wakapigwa vitani. Sema wakapigwa vitani. Wakatafuta, tufanyeje? Tufunge na kuomba? Tuombe maombi gani? Hapana. Wasema hapa kuna kitu tumeacha, mwezeshaji wetu tumemsahau. Haleluya. Okay. Wakarudi kwa Musa. Naomba usomee Kutoka sasa
Amen. Kutoka 17 mstari wa 11 na 12.
11 na 12.
Biblia inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Mstari wa 13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Asante.
Amen.
Asante. Kwa hiyo Musa ameinua mikono, maana yake anazo nguvu. Israeli wanashinda. Mikono yake ilipodhoofu, Israeli wakapigwa. Umenielewa?
Amen.
Sasa sikia, kwa nini nimesema Mungu ni wa itifaki? Mungu ni wa protocol. Maana yake ni hii kwamba huwezi kumruka mtumishi ukaenda kwa Mungu. Hii ni kanuni, kwa sababu Mungu anamuita mtumishi mwenzangu, anasema mwenzangu, anasema mwenzangu niliyemtuma, msemaji. Mungu anamuita mtumishi msemaji wake. Ndio maana anamwambia Yeremia, wewe utakuwa kinywa changu. Anamwambia Musa, wewe utakuwa Mungu kwa Waisraeli, utasema alafu wao, Haruni atakuwa nabii wako kueneza lile nitakalosema. Kwa mantiki hii, Mungu haingilii nafasi. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri. Nimesema Mungu ni wa nini? Wa protocol. Sema Mungu ni wa protocol. Okay, sikia. Kwa nini mambo mengi yametokea duniani kwa mfano, alafu Mungu amenyamaza? Jambo ni moja tu, ananyamaza kwa sababu nchi sio mali yake. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo kama alimpa huyu mwanadamu, hata kuingilia, fanya yako, ila yakikujeruhi ni wewe, yakiwa mema kwako ni wewe.
Ni maamuzi yako umeamua kufanya. Na kuna wakati ambao hawa watu wanakosea, Mungu anakuja kwa Musa anamwambia Musa, nilikuwa natamani hata niwaangamize hawa watu kabisa, lakini naomba ruhusa kwako. Hiyo unamwona Mungu? Yaani Mungu ndiye ameumba watu, Mungu ndiye amefanya kila kitu, ana uwezo wa kufanya kitu bila kushauriwa. Hivi nani amenielewa? Anakuja anamwambia Musa, ninaomba nipe nafasi niwaangamize kabisa kwa makosa. Tena namwambia Musa, watu wako. Mungu wa protocol, sema Mungu wa protocol. Ndio maana natamani kanisa tuishi kama wanajeshi. Wanajeshi wanaheshimiana bwana. Hata mtoto mdogo akisimama pale anampigisha babu yake kwata, babu anapiga kichura, alafu babu anatii. Ukiambiwa nyuma geuka, yaani haangalii ni mtoto. Ukishakuwa kiongozi lazima uheshimiwe. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na Musa ndio anayemwambia Mungu, Bwana, mimi hawa watu ukiwaua tuachane, nisiendelee tena na huduma, tuachane kabisa. Huwezi kuwatoa hawa watu kwa gharama, alafu wanasema huyo Mungu gani amewaleta akaja akawaulia hapa. Mungu anamwambia Musa, kwa ajili yako wewe nimewasamehe.
Amen.
Hello.
Amen.
Maana yake maombi ya Musa yanaamua kuishi kwa watu hao. Kama Musa akitamka neno lisilofaa akasema Mungu achukue, hakuna wa kuzuia tena. Hello.
Amen.
Sasa angalia hapa, Musa ameinua mikono. Okay, ngoja niulize swali. Wangapi huwa wanakumbuka kumwombea mchungaji wao? Ukisimama usema Bwana kumbuke mtumishi wako, ni wa kuhesabu. Haleluya. Shusha mkono. Shusha mkono. Kuna kitu nataka kuambia. Nimepata himizo hili niliseme. Haleluya.
Amen.
Nisikie. Ukiona unaenda kazini unafanikiwa, ukiona biashara yako inafanikiwa, ujue kuna Musa ameinua mikono.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Musa akishusha mkono, mambo yanaanza kuharibika, kwa sababu kazi ni vita, biashara ni vita, chochote unachofanya ni vita. Sasa Mungu amemweka Musa wako ambaye anaweza akasimama mahali ambaye umuinue mikono yake ili wewe ufanikiwe zaidi. Ukimwacha Musa akalegea mikono, utapigika. Na mtu akiona akipigika anatafuta sasa, nipate wapi, nikatabiriwa wapi? Kanuni ni moja tu, muombeeni Musa ili Amaleki washindwe, Israeli washinde.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Wakainua mikono. Sasa nimekuonyesha kwa kina Petro pale, kanisa lilijisahau, likafurahia matendo ya Mungu tu, lakini halikukumbuka kuwa watumishi. Hello.
Amen.
Hebu ngoja niseme hivi. Nimekuambia adui akitaka kupiga kanisa hili anaanza na nani? Na nani? Okay. Naomba nilete mfano mwingine, tutaenda hapo mbele kidogo. Andika, Esther alikuwa kiongozi wa kiroho wa kuwavusha Wayahudi. Andika hilo. Esther alikuwa kiongozi wa kiroho wa kuwavusha Wayahudi, ambao utaisoma ni Esther 4:15 na 16. Ninaongea kwa mifano ili iwe rahisi kila mtu anielewe. Esther alikuwa kiongozi wa kiroho Wa kuwavusha Waisraeli. Umeshaona Musa, umeshaona Petro, sawa. Tuje kwa Esther pia. Huyu ndiye mwenye mtu anayeweza kuwabeba Israeli wavuke. Naomba nisomee Esther.
Esther mstari wa 15 na 16. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Asante.
Amen.
Hawa Wayahudi wamefika mahali waraka umeandikwa. Hebu nichukue sasa, kanisa limeandikiwa kwamba lipigike, watu wakose kazi, watu wakose biashara. Unajua, nilikuwa naongea na mpendwa mmoja nikamwambia watu wengi wako kazini, lakini ndicho tulichokuwa tunaomba, kwa sababu tukiwataka hawa watu wawepo hapa muda wote, maana yake tuwatafutie na ugali, haleluya, na vyakula vya nyumbani. Tunashukuru Mungu kwamba watu wengi wanafanikiwa, watu wanafungua biashara zao, watu wanaenda kazini, tunapata na maendeleo. Tusema tunataka kujenga kanisa, tunafanya nini? Vinawezekana kwa sababu watu wanaenda. Sasa angalia, adui ameandika kwamba kanisa watu wasio na kazi, mtakusanya watu wengi, hata kusema asubuhi na mapema njioni ibada hapa, Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili wote wako hapa, kwa sababu hawana kazi. Watanena kwa lugha, ila mfukoni hamna kitu. Hilo sio ombi langu hata. Ombi langu kila mtu afanikiwe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kati ya vitu vinarudisha nyuma kanisa ni watu kukosa hela, watu kukosa kipato. Hata mkisema mnachanga hamwezi. Kazi inakuwa nzito kwenda, inakosa wepesi. Sasa sikia, wamepanga mabaya kwa kanisa hili, wamepanga mabaya kwamba wote wapigike, wakufa wafe, wa magonjwa na nini. Alafu yuko hapo kiongozi mmoja anaitwa Esther. Huyu ndio kiongozi wa kiroho wa Wayahudi. Anasema, jamani, mimi hapa siingii. Kwanza yeye mwenyewe alishapigika kwenye ndoa pia. Haingii kwa mfalme siku 30 mchana usiku, haingii. Sasa mnaponiambia mimi nije, Mordekai umetuma ujumbe nije kweli niingie, si ndio nitapigwa? Si ndio nitauliwa? Maana kwa mfalme unaingia kwa kibali na mimi sina mahusiano naye. Akaambiwa usipoenda na wewe utasalimika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ni kiongozi wa kiroho ambaye wakati amenaswa mahali, kwa sababu watu walipoona yuko pale hawakujua kumwombea Esther kwa nafasi yake, hawakujua nafasi yake mpaka shida inapotokea. Hello.
Amen.
Wakaingia, ingieni kwenye maombi ya kufunga ya siku ngapi?
Siku 3.
3. Msile wala kunywa, mniombee, alafu nikishaombewa nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana sasa siruhusiwi kwenda, ila kinyume cha nini?
Sheria.
Kama nitakufa basi acha na nife, na kama nitapona acha na nipone, naenda huko kwa ajili yenu nitaenda. Haleluya.
Amen.
Wakamwombea Esther siku 3. Alipoenda akaandaa karamu, mfalme akakubali, akaingia. Akaandaa ya pili, mfalme akakubali, ndo anamweleza shida yake. Na mwisho Wayahudi walipona hawakupona?
Walipona.
Walipona kupitia nani? Sema kiongozi wa kiroho.
Kiongozi wa kiroho.
Haleluya.
Amen.
Oh, okay. Si kama kuna neno hapa nisije nikalisahau nilikuja ndani. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 13. Yakobo 5:13 inaonyesha kuna mtu anaweza akawa anaumwa ni wakufa kabisa. Ugonjwa wake daktari amesema hutapona tena.
Kikawaida unaonekana hauna tiba. Kwa mfano, ugonjwa huu ni wa mauti tu, wanakuambia nenda nyumbani ukasubiria kufa. Na ugonjwa huo hata ukiomba wewe upone. Kwenye Yakobo anasema kuanzia ile 5:13 anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Hebu soma hiyo.
Amen. Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Ehe. Ehe. Mhm.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Sikia hapo kwanza, sikia hapo kwanza, sikia hapo hapo. Wazee waliokuwa wakitajwa kibibilia ni wachungaji.
Amen.
Na ndio maana utasikia wazee wachungao kundi, wazee walilisha kundi, wale walikuwa wanaitwa wachungaji, na wachungaji viongozi waliitwa wazee viongozi. Ndio wanaopewa wajibu wa kwamba huyu mtu amepatikana ambaye hawezi, anaomba, ameshindwa, wazee waitwe wampake mafuta kwa jina la Bwana. Endelea.
Amen. Mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Asante.
Amen.
Asante. Na kule kuomba, yule mzee, yule kiongozi akitamka anasikiwa na Mungu.
Amen.
Hello.
Amen.
Hebu ngoja niseme, watu wa Mungu, kama utanielewa unielewe. Mbunge wa Arusha nani? Mbunge wa Arusha hapa nani? Wangapi wanafahamu mbunge wa Arusha nani?
Mrisho Gambo.
Mrisho Gambo. Wengine walikuwa hata hawajui. Hebu mgeukie mazungumzo, unamjua mbunge wa Arusha? Haleluya. Hebu tuchukue hivi. Tulipompa kura huyu mbunge, tumempa dhamana ya kutuwakilisha wapi? Kwenda kutupelekea shida zetu, kupeleka mahitaji yetu. Tunataka barabara tukamtuma yeye. Tunataka maji tukamtuma yeye. Tunataka umeme tukamtuma huyu mbunge. Na siku zote tunamwangalia mbunge wetu kwa sababu yeye ndio amebeba dhamana yetu wana Arusha. Mmenielewa nilichosema? Sasa shida inatokea kwa kuwa yule ndio mwakilishi na msemaji wetu serikalini. Fikiri anatoka mtu hapa, yeye anaenda sasa kwamba bwana, unamvuka mbunge, unakimbia wewe kwamba wewe ndio unaenda kusema. Serikali inasema mbunge wako, shida zako zote rudisha kwa mbunge wako. Hello. Hivi unanielewa? Rudisha kwa nani? Sasa huyu mzee anatakiwa yeye aombe ili huyu mtu apone. Na Biblia inasema hivi, huyu mzee akimuombea na kumpaka mafuta, huyu mchungaji huyu akimuombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, yule mgonjwa atapona, hata kama alikuwa ni wakufa ataishi. Sema amina. Sema amina. Afu mgeukie mwenzako mwambie usimruke mwakilishi wako. Usimruke kiongozi wako. Mwambie acha kiherehere. Mwambie Mungu ni wa protocol. Mwambie Mungu ni wa itifaki. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Nisikie, ukiwa karibu sana na kiongozi wa kiroho, ukamtegemeza, ukasimama naye, maisha yako hayaingii hatarini. Nataka nikwambie, ukitaka kupigika vizuri, kaa mbali na kiongozi wako. Usije ukafikiri Mungu atakusikia kama umemkataa mtumishi wake. Mwingine anasema unajua anajipigia debe. Naongea habari ya watumishi. Yesu asifiwe. Okay, naomba usome Mathayo 23:27. Sikuwa nimeandaa hiyo. Mathayo 23. Mathayo 23. Mathayo 23. Uone Mungu akisema hawataniona mpaka watakaposema amebarikiwa. Mathayo 23:37, 37.
Mathayo 23:37 sema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Taka. Angalieni nyumba yenu imefanywa hali ya
Ya ukiwa.
ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Yaani ni hivi, Mungu anasema nimewatuma wawakilishi wangu, viongozi wenu wa kuwaongoza kiroho, manabii ni watoa dira, wasemaji badala ya Mungu, nimewaweka kwenu. Anasema lakini mmewaua. Mtu anasema lakini hii si waliua. Hata ukimsema mchungaji wako vibaya umemuua. Hebu mwangalie mwenzako usoni. Haleluya. Mmewasengenya, sasa mmewaua. Anasema na kwa sababu hiyo, kwa kuwa mmekataa uongozi ndio utuma, mmekataa viongozi wa watuma, basi nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa, hamtaniona kwa sababu mmewakataa, hamtaniona kamwe hadi mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hivi kuna mtu ameelewa hilo? Kuna mtu anaelewa neno hilo la Yesu? Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja niseme, mimi nina uongozi hapa. Mchungaji wangu yuko hapa. Alafu unakuja kumkorofisha mchungaji wangu. Unamtukana tukana na nini? Ambia wewe hamna kitu hapa. Alafu unakuja kwangu. Nikikukubali mimi, thamani ya mchungaji inaondoka. Hivyo unanielewa?
Amen.
Okay. Mtukane mkuu wa mkoa ambaye ni rais wa Arusha, ni mwakilishi wa rais, mtukane basi. Alafu kimbia nenda kwa Mama Samia. Huyu huyu mkuu wa mkoa atainua simu, ambia kuna mtu anaitwa fulani fulani amekuja huku ameniambia wewe nini, utaniambia nini wewe? Ametukana tukana hapa, amesema hawezi kuongea. Na mtu aliwahi kusema siwezi kuongea na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Si mmesikia huo usemi? Na yule mtu alikuja kupata shida wakati yule aliondoka madarakani. Yule aliyeambiwa aongee na mbwa akakuta yuko madarakani, alimtesa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua rais atakwambia kule mkoani kwako sio mkuu wa mkoa Sasa hapa atakayetakiwa kuleta kero hapa hitaji ni mkuu wa mkoa. Rudi huko. Ndivyo Mungu alivyosema, hamtaniona mpaka mtakapoheshimu. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona watu wanakuja sema mimi Bwana simsikilize mwanadamu, huyo ni mwanadamu, mchungaji ni mwanadamu, yule mtumishi ni mwanadamu, ataniambia nini? Sikiliza, hatakwambia nini, iko siku utaambilika kwa lazima.
Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Esther anawaokoa Wayahudi, ni yeye peke yake amebeba hiyo dhamana, sio mwingine. Na kama mmemsahau Esther, kuna saa inatokea lazima mumkumbuke Esther. Muombee kiongozi wako, mtegemeze kiongozi wako kwa faida yako.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Usifurahie, si nisemeje? Unajua niliwaambia wakati fulani, unajua unapoanza huduma mambo ni mengi. Akasimama mshirika, wale ambao tumeanza nao wazuri tu, akasema hey, le Shirima wanaishi maisha magumu, angalia hata nyumba anayokaa, angalia hata kodi ya nyumba hawawezi kulipa, Angalia hata mkewe anakuwa shakoo, angalia amevimba. Huyo ni sio mimba, ni kwa shakoo. Ni mshirika anaongea. Yaani yule ambaye alitakiwa aombe ili hata Mungu aje alete hata sukari. Hebu muulize mwenzako, wewe umepeleka sukari? Lini ulikumbuka ukapeleka hata kilo ya mchele? Alafu unasema siku hizi kamekonda, tumbo limerudi mgongoni. Nani alitakiwa walishe? Hello? Akasema wanakuwa shako. Sasa yule mpendwa ni Mkatoliki aliyekuwa anaelezwa. Akamwambia, hivi kwani unapomsema nani alitakiwa walishe, si wewe? Nani alitakiwa wavike, si wewe? Nani alitakiwa alipe kodi ya nyumba? Akamchukia, akaondoka. Yaani badala hata kuwatia moyo, anainuka kupambana. Akafika mahali anasema, kwa kweli alikuwa anatoa toa akafunga kakumi kakubwa, asema mimi sitoi. Kaamua kutokutoa. Tuone ni ya kwangu, maana na wenyewe ndio wahesabu sadaka. Kwa hiyo akajua hapa na kila kitu, nakwambia akaacha. Na sijawahi kuona Mungu kama kipindi kile, maana Mungu alikuwa anainua watu mpaka katokea mtu aliyenilipia kodi, umeme, nini, wakainuka watu wa nje wakafanya. Baadaye akapita wakati mgumu sana, ndo anarudi. Kwa nini? Huwezi kuliacha shina. Yaani wewe, hebu nichukue huu ni mti alafu una matunda, alafu ili tawi limezaa sana, alafu likasema yani, fanye kitu. Ili tawi likasema ngoja nijitoe hapa, haleluya, ngoja nijichomoe hapa. Ili tawi matunda haya yatakuwa ya mwisho, alitazaa tena. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ili tawi si limestawi na lina matunda mpaka limeelemewa kwa mfano, lakini swali, limeshatoka kwenye shina, litaendelea kuwa bichi? Litafanyaje? Haya matunda ukisha yala yatakuwa ya nini? Unaweza ukasema mimi nimefanikiwa Bwana, mimi nimebarikiwa Bwana, mambo yangu yako vizuri, lakini ukajisahau ukasema okay, najitoa zangu, hata hilo kanisa siendi tena. Sawa, matunda yataishia hapo. Hello. Kama Mungu amekupanda hapa, lazima ukae hapo hapo kwenye shina. Sema amina. Sema amina. Ili uendelee kupokea kwenye nini? Shina. Kwanza wangapi wamenielewa? Wamenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Je, Mungu akija kwako anaona unyenyekevu? Anaona ukithamini? Mungu anamwambia Musa, wewe hawa ni watu wako. Azalini watu wangu. Hamna namna. Mgeukia mwenzako mwambie umeshakuwa mtu wa shirima sasa. Na Mungu akija hapa anasema, ananiambia angalia watu wako wamenikosea. Yaani ndio hivyo tu. Mungu ananiambia watu wako wamenikosea, watu wako wameniudhi. Alafu anaponiambia hivyo, mimi ndio nimwambie Mungu wasamehe. Na Mungu aseme kwa ajili yako nime wasamehe. Okay, sikia. Uko hapa alafu ukasema huyo ataniambia nini? Nini kifuatacho mbele yako? Okay. Siongei haya kuatisha, naongea neno la Bwana. Fungua kitabu kile cha Hesabu 12, Hesabu 12. Pale nitakapoishia nitaishia leo, tutaendelea wakati mwingine. Sio lazima nimalize leo, maana sifi leo wala kesho. Tupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hesabu Huyu Haruni ni kiongozi wanayetenda kazi na Musa. Badala ya kumtakia Musa mema na kumwombea, wakainuka kupambana na Musa. Na angalia, kosa wanalomtuhumu nalo Musa mojawapo ni kuoa mke wa Kikushi. Wakushi ni wa Afrika. Waafrika ndio walikuwa wanaitwa Wakushi. Afrika imetokea baadaye. Kuna majina matatu walitajwa, nitawaambia siku nyingine, lakini waliitwa Wakushi. Kwa hiyo huyu Musa amekuja kuoa Afrika. Ubaguzi wa rangi ulikuwepo tangu mwanzo, kwamba watu weusi walikuwa wathaminiki. Hello. Sasa Haruni anaingia anasema ameoa, ameenda kuoa Mkushi, huyo mtu mweusi amemuoa. Wakamsema Musa kwa ajili ya mke wake. Walipomsema nini kinatokea? Mungu akashuka hemani. Sio Musa ameomba, ni Mungu ameshuka.
Amen.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema akiwepo nabii kati yenu nitasema naye kwa ndoto, kwa maono, lakini sivyo alivyo Musa mtumishi wangu. Yeye uso kwa uso nitasema naye, na umbo langu ataliona, mdomo kwa mdomo nitaongea naye. Ninyi ni kina nani hata mumnyoshe, mumseme huyu mtumishi? Biblia inasema hasira za Mungu zilipowaka, ghafla ile wingu lilipoondoka, Miriam akajikuta ana ukoma. Kwa nini? Kwa sababu amesema kiongozi ambaye Mungu amemweka. Kumbe ukimtendea mema kiongozi kwa mujibu wa Mathayo tuliyosoma, umemfanyia Yesu. Ukifanya mabaya umemfanyia Mungu. Kwa hiyo anayeshindana au anayemnyoshea masihi wa Bwana kidole atajipatia hukumu. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja niwaambie, ukaribu wako na madhabahu, ukaribu wako na kiongozi wa kiroho unaamua hatima yako.
Amen.
Ukiwa mbali sana na kiongozi wako wa kiroho, unaingia kwenye kuharibikiwa kiroho, na kama ni mapigo yanaanzaga rohoni, yanakuja wapi? Mwilini. Okay. Hesabu 16 pia iandike, muda wangu sio rafiki. Hesabu 16, kuna mtu ambaye ni mzee kiongozi anaitwa Kora. Huyu Kora, si kwa nini watu wanasema wakora jamani? Wakenya wanatumia neno wakora, kumbe walitoa hapa. Mwambie mwenzako usiwe mkora wewe. Mwambie usiwe mkora. Yesu asifiwe. Wajue nachotaka kuzungumza kwamba wale viongozi wako wa kiroho, Mungu akikuweka mahali akakupa kiongozi wa kiroho, mfanye rafiki yako.
Amen.
Mfanye wa karibu, mheshimu, mtunze, mthamini. Hivi naeleweka mpaka niongee Kichaga? Alafu mgeukie mwenzako mwambie usiwe mkora wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuonyesha pia Kora aliinuka kinyume cha Musa akisema, Musa anajidai, unajidai wewe ni mtakatifu, wewe unajua sana, usijifanye Bwana, hata sisi ni watakatifu. Wakamuinukia. Walipomuinukia na kumsema na kumdharau, Musa akasema kesho. Kasome Hesabu mwenyewe. Kesho, Hesabu 16. Kesho Mungu atajionyesha ni nani. Katafuteni sadaka na sisi tutaomba na Mungu ajulikane. Walio upande wa Kora waende kwa Kora, na walio upande wa Mungu waje upande huu, na tujue ni nani kati yenu aliyeitwa. Maombi magumu sana. Wakaenda Wakora wakamfuata. Unajua hata shetani alipoasi alitoka na theluthi ya malaika. Kwa hiyo naye akatoka na wakwake walioenda upande wake wanaoshindana na Musa, na wa Musa wakaja. Sikiliza, akasema hivi, maombi aliomba, Ikiwa watu hawa watakufa kikawaida, basi utakuwa wewe sio Mungu. Hello.
Amen.
Ila kama ardhi itafunuka wakamezwa kwenye ardhi bila kuzikwa, basi iwe ni Mungu. Unajua upande ule wa Kora wote ardhi ilifunuka, wakazama, alafu ikawafunika, maisha yakaishia hapo. Wale wa Musa, nafikiri hata kama kuna aliyekuwa mguu upande ilibidi arudi mguu sawa.
Amen.
Hello.
Amen.
Nisikie watu wa Mungu, si kwa nini? Sikia, sikiliza vizuri. Usitake uishi maisha ya mashaka. Baba yako wa kimwili amebeba dhamana yako kimwili, lakini baba yako wa kiroho amebeba dhamana ya kiroho. Hata vipawa, zile karama, huduma zilizopo haziendagi kwa kila mtu, lazima zitafute ukaribu. Hivi naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Haiwezekani tukapingana na ukapokea kitu kutoka kwangu, ni uongo. Nenda popote kwa kiongozi yote wa kiroho, uwe kinyume naye kama utapokea kitu kwake. Sio Mungu huyo, kwa sababu Mungu analeta alafu anapitisha. Kwa hiyo lazima aone heshima. Sio kama unaweza ukaelewa kwa nini wakati mwingine yule mwanamke Mshunami, tukipata nafasi tutaangalia, anamfadhili mtumishi wa Mungu, anampa chakula, anamwandalia chumba kizuri, alafu muujiza unatendeka kwake, sio kwa wanawake wengine. Kwa nini yule mwanamke wa Sarepta anatoa kwa Elia mkate aliokuwa nao ni wa mwisho? Yeye miaka 7 hana njaa nyumbani kwake, kwa sababu Elia alitamka baraka ikaja, kwa sababu alimpokea mtumishi. Sijajua kanisa la leo shetani ameingia wapi, shetani ameingilia wapi? Kwa sababu kuna ile hamu, ni kanisa lilikuwa na hamu kwamba mtumishi wa Mungu akija nyumbani, kila mtu anatamani mtumishi aingie nyumbani kwake. Wale tuliokuwa Manyara walikuja wakasema, Baba tusamehe. Yaani kila mtu anataka mtumishi, kanyaga tu nyumbani kwangu, kanyaga, kanyaga tu. Na inawezekana neno hili sio zuri sana kwako, lakini litakusaidia. Usikae mbali na viongozi wa kiroho kama unataka uinuliwe kiroho. Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Haleluya. Kuna vitu ambavyo vipo. Okay, mimi niseme Mungu amenipa vitu vingi pia, lakini hivi vitu havitaenda kwa kila mtu. Mungu amenipa unabii, Mungu amenipa ualimu, Mungu amenipa uchungaji. Leo ni askofu, lakini ameweka huduma na kipawa cha uimbaji. Sio tu naimba mwenyewe, lakini pia naweza nikawafundisha wengine. Sasa role model wangu yuko wapi? Anayeweza kubeba. Biblia inasema hivi, anayempa nabii au mwenye haki kikombe cha maji, thawabu ya unabii haitaondoka nyumbani mwako. Kwa nini? Nafasi uliyompa kiongozi, vile vilivyo ndani ya kiongozi vinakuja na kwako. Kama ungenielewa ungesema amen. Kuna ulinzi unaotaka kimungu. Usikae mbali na madhabahu. Kuna maisha unayataka mtu wa Mungu. Usikae mbali na madhabahu. Kaa karibu na kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kiongozi amebeba hatima, hatima, hatima yako. Sikia, hatima ya wana Yerusalemu iko kwangu. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Mama mmoja aliugua, Akawa ameathirika, anatumia madawa, amefika mwisho, nywele zimekuwa nyekundu na nini. Sasa mtoto ameenda kumchukua, amemleta nyumbani. Tulikuwa tumemfadhili yule mtoto, amemleta nyumbani. Hali ilikuwa mbaya, nikaona kabisa anavyokufa, ile amepata ile kwiku yake, yaani anaenda kabisa, amegeuza macho. Nilipiga magoti chini ya kitanda pale kitandani, nikamwambia Mungu, angalia, umemleta kama umeniita mimi ni mtumishi wako na unaniheshimu na unaheshimu mafuta haya na jina lako hutaki litukane, huyu mama aishi, asifie hapa. Akifia hapa, Mungu, tukubaliane mimi na wewe, hapana tena. Maana ni ushuhuda gani nitakaosema kwa watu? Nikasema na Mungu. Niliposema yule mama akarudi, akaanza kutoa jasho jembamba, akaanza kurudi. Unajua, ili ujue mauti ina nguvu, tulimpeleka hospitali akatundikiwa drip, yaani ilikuwa imeshakausha. Kajua mauti kumbe inauma. Akarudi akawa mzima, akawa anakuja kufagia huku na nini. Yule ambaye na madawa yalishashindikana akaponywa kwa maombi ya kuhani. Hello. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana nasema mtakalolifunga duniani limefungwa na wapi?
Mbinguni.
Mtakalolifungua limefunguliwa. Maana yake kama nitatamka neno hapa, Mungu hatalitangua mpaka tumrekebishe sisi wawili. Hello. Hallelujah.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenipa dhamana. Mungu anapokupa kiongozi wa kiroho amekupa dhamana. Sasa ile dhamana, hebu muheshimu, muombe, mpe nafasi inayostahili, utamuona Mungu. Sema amen.